Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, karibuni sana Wanavumbua TV katika siku hii ya leo. Siku hii ya leo tunaleta matokeo yale ambayo ni mechi kati ya Tunisia na Taifa Stars ambayo ilikuwa inacheza katika uwanja wa Mkapa. Mpira ulikuwa ni mgumu, mpira ulikuwa ni mzuri, mpira ulikuwa wa kufurahisha, lakini matokeo ni kwamba timu hizo zimetoka kwa kufungana uwezo wa 1-1. Lakini mpaka siku ya leo tunaweza kusema kwamba Taifa Stars imejitahidi kucheza pamoja na Tunisia, lakini Tunisia wakiwa mbele kidogo kwa goli kipindi cha kwanza vile ambapo mchezaji wa Tanzania ambaye aliingia kipindi cha pili ambaye anaitwa Fei Toto, mchezaji huyu kutoka klabu ya Yanga ndiye aliweza kuisawazishia timu ya Taifa Stars au timu ya Taifa Stars mpaka tukatoka 1-1. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa unapendeza, mchezo ulikuwa unafurahisha pale pale Tunisia walivyokuwa wanaonekana wana spidi kali kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ilikuja Tanzania wakiwa wanataka goli. Goli lilifungwa kipindi hicho, Fei Toto akiingia, Bocco akiwemo dakika kama 56. Lakini ukianza kuangalia hivyo kwamba Fei Toto alikuja na kasi kidogo, kwamba mpira ulikuwa una spidi kidogo, lakini Fei Toto alionyesha kiwango kizuri katika timu hiyo ya taifa, na pamoja na mchezaji anayejiita Nchimbi na akionyesha mchezo mzuri, lakini pale Bocco alivyotoka mpira ukawa unaonekana mbele unasuasua. Baadaye wakaja kutoka wachezaji kama kina Msuva na Msuva kaingiliwa na Ndemla au na mchezaji mwingine akaja kutoka huyu mchezaji wa Yanga anaitwa Farid Musa, lakini pale alivyotolewa ndipo mchezo tu ukaonekana kwamba mbele hakuna kitu ambacho kinafanya kweli. Asante sana. Katika yote kwa yote tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.